Niende moja kwa moja kushirikiana nawe katika ujumbe wa neno la Mungu. Asanteni wenyeji ambao tunafahamiana, nimekuwa nikija hapa mara kwa mara siku zilizopita, lakini asanteni wageni mliookoka katika siku chache zilizopita, wageni mliohamia, wengine ambao pia Bwana amewafanya kuwa sehemu ya kanisa hili. Bwana awabariki na muunganishe tena mioyo yenu katika kuendelea kulijenga kanisa na hatimaye ufalme wa Mungu katika ujumla wake. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko letu la ujumbe wa leo tunaipata katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 19 mstari mdogo wa 25. Nitarejea mambo mengine baadaye, mstari mwingine. Kwako ambaye mimi ni mgeni kabisa, pengine hujawahi kunisikia, kuniona, ni naitwa Mchungaji Nuhu Kalay. Nimekuwa askofu wenu kwa kipindi cha miaka 8 sasa na miezi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Jimbo lile mama, jimbo la Manyara Magharibi, na niwashukuru sana kwa kunipa ushirikiano wenu kanisa pamoja na mchungaji wa kanisa hili, na yeye katika kipindi chote amekuwa mshirika wangu katika baraza la waangalizi. Unapokuwa jimbo kama askofu wa jimbo, unakuwa na kama makanisa mawili. Kuna lile unalolichunga wewe kama mchungaji wake kiongozi, lakini kuna ambalo halionekani sana, kusanyiko lake ni mara chache, linaitwa baraza la waangalizi. Waangalizi na kamati zao. Kwanza kamati yako ya jimbo, alafu waangalizi na kamati zao, wakurugenzi idara na kamati zao, wanakuwa na jukwaa lao, na mchungaji wa jukwaa lile ambalo linaitwa baraza la waangalizi ni askofu wa jimbo. Sasa katika kipindi chote hicho mchungaji wenu amekuwa mshirika wangu, naye amekuwa mshirika mwaminifu. Ninasema hivyo kwa maanisha kabisa, mwaminifu kabisa katika maeneo yote yanayomhusu mshirika wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God. Amina jamani. Kuhudhuria makutano yote yanayomhusu, sijamkosa, lakini pia kuishi maisha ya uadilifu ambayo hayajawahi kuwa na makando wala hata kusingiziwa mambo fulani yasiyofaa, lakini bado katika kumcha Mungu katika matoleo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ingekuwa ni kawaida ya kibinadamu ningesema kwa kweli huyu nisingempoteza, abaki tu kule, lakini kwa sababu ni Mungu basi mambo yatakuwa mazuri. Amina jamani. Amekuwa mwaminifu katika mafungu yake ya 10 mara kwa mara, mwaminifu katika malimbuko, mwaminifu katika shukurani. Unajua washirika wengi hawajui kama sisi tunafanya hayo. Sasa mimi nashuhudia kama mchungaji wa mchungaji wenu. Amina jamani. Kila mara, kila mara, hata baada ya tukio kubwa hili la msiba nikashangaa, kabla hata mimi sijaja, kaniambia mchungaji wangu, ninalo jambo kwa Mungu wangu, ninalo shukrani yangu. Ya nini tena? Anasema Mungu amekuwa nami na familia na kanisa, ametutia nguvu. Bwana asifiwe. Mara nikaona sadaka za shukrani. Kwa hiyo ninatukuza Mungu kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe. Nadhani pia ni kwa sababu Mungu ameona ampe daraja nyingine la kumtumikia yeye katika utumishi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu chukua Biblia yako nisome katika Ayubu sura ile ya 19 mstari wa 25, ambapo Biblia inasema hivi. Ayubu 19 mstari wa 25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Hebu niombe. Baba mwema wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ibada na mkutano huu. Asante kwa watu wote, wanawake kwa wanaume, ambao Bwana umewapa neema ya kuja hemani mwako kukuabudu wewe, lakini pia wenye shauku na kiu ya kukutana nawe, kuguswa nawe na kuponywa nawe katika jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu unayeweza kutuhudumia, unayeweza kusema na maisha yetu, unayeweza kuingilia kati na kufanya mapinduzi katika yale ambayo Bwana yanaendelea katika maisha yetu, lakini hufanya hayo kwa kupitia neno lako na nguvu na uweza ulioambatana na neno lako. Nami nimesimama mbele za watumishi hawa na kanisa lako teule, naomba univike nguvu, uwezo, ufahamu na maarifa ya rohoni, ni yanene yale ya ujazayo moyo wako kwa ajili ya kila roho na kila nafsi na kusanyiko hili lote. Katika jina la Yesu Kristo nimejikabidhi mikononi mwako na kundi hili. Bwana ukatuhudumie, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Haleluya. Nataka nizungumze ujumbe wa neno la Mungu unaosema Yesu ndiye mtetezi wetu. Yesu Kristo ndiye mtetezi wetu. Haleluya. Yesu Kristo ndiye mtetezi wetu, ndiye wakili wa maisha yetu. Nataka nizungumze juu ya ujumbe huu. Yesu Kristo ndiye mtetezi wetu. Haleluya. Katika maisha tunayoishi kuna namna ambavyo watu wanakuwa na watu wanaowatetea. Wengine kwa sababu mbalimbali wanaweza hata kuwa na mawakili, mashirika, taasisi, serikali na vitu vingine kama hivyo, huwa na wanasheria wanaoweza kusimama kwa ajili ya utetezi. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kutafakari kupitia mistari hii. Wewe mtetezi wako ni nani? Haleluya. Ni changamoto gani pengine pia inakushambulia? Kuna jambo gani ambalo unapitia katika maisha yako na unawaza nini juu ya hilo? Je, ni ugonjwa? Ni njaa? Ni hali ya uchumi? Ni hali ya masomo? Ni ajira ofisini, kazini kule? Ni shida gani inayokukabili katika maisha yako? Chini ya jua yako mambo mengi na yako mapito ambayo tunaweza kukutana nayo. Haijalishi tumeokoka au hatujaokoka, kwa sababu tuko duniani, hatuko mbinguni. Mbinguni ndiko tuliko na ahadi ya kwamba hayatakuwepo njaa na magonjwa na kila namna ya dhiki. Biblia inasema haitakuwepo, maana maskani ya Mungu yatakuwa pamoja na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tungali bado hapa duniani, kuna mambo tunaweza kukutana nayo, lakini ninao uhakika, ninayo habari njema kwa ajili ya baba, kwa ajili yako mama, kwa kijana wa kike na wa kiume na mtoto uliyeko mahali hapa, ya kwamba pamoja na hayo tunayoweza kuyapitia, yuko Yesu. Haleluya! Yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ambaye husimama kuwa mtetezi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ungependa Yesu awe mtetezi wako? Haleluya! Wangapi wangependa Yesu awatetee na wawe washindi katika yale ambayo wanapitia?
Haleluya! Mpe Yesu makofi ya furaha. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Unajua Mungu ni mwema. Ametuwekea utaratibu mzuri sana wa yeye mwenyewe kwa gharama zake mwenyewe kusimama na kusimamia haki za watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna watu wengi ambao wanaishi, wengine hata haki zinapokonywa, wengine hivi na vile, kwa sababu hawana uwezo na ujuzi kisheria, hawana uwezo na ujuzi wa kifedha, hata kujiwekea mawakili na wanasheria wa kutetea haki zao. Lakini libarikiwe jina la Bwana. Kwanza sisi kwa ajili ya adui mkuu ambaye ni Shetani, Mungu mwenyewe amejitolea na kuweka dhamana ya mwanasheria au wakili au mtetezi, ili mtu yeyote asionewe, mtu yeyote asinyimwe na kuondolewa haki zake. Kama ni haki za afya, yuko Yesu mtetezi kwa afya zetu. Kama ni haki za ndoa, kama ni haki ya aina yoyote, ili Yesu aweze kuturejeshea. Jina la Bwana libarikiwe. YESU ndiye mtetezi wetu. Mwandishi huyu amejua na kutambua hili. Ayubu, nakumbuka habari zake zina sababu ya kurejea, lakini ni miongoni mwa wacha Mungu, ni miongoni mwa wateule, ni miongoni mwa watakatifu. Kwa kuwa yuko duniani, Mungu aliruhusu majaribu yaliyompata apitie, magumu aliyoyapitia, lakini huyu kwa sababu alijua siri, alifahamu, alikuwa na ufahamu juu ya Mungu, anasimama anasema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Haleluya! Na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tunahitaji Yesu awe mtetezi wetu, lakini pia atushindie katika maisha haya tunayoyaenenda. Nataka nizungumze mambo mawili kwa haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, wote tuna shauku, wote tunatamani, wote tungetaka tuweze kutetewa na Yesu, lakini pia tuweze kuwa washindi. Jambo la kwanza rahisi, muhimu sana ni hili moja: kama hujaokoka, mwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hujaokoka, upo katika mkutano huu, pengine unaishi, unaelewa, unasikia habari hizi za huyu Yesu, nataka nikutie moyo, ushindi wetu na hali ya kutetewa kwetu na Yesu Kristo kunaanza. Mlango wa kuanza kufanya hivyo, namba moja, ni sisi wenyewe, tukiwa katika hali ya akili zetu timamu, tukiwa bado hapa duniani, tunaamua kuokoka na kumpa Yesu maisha yetu, ili Yesu kwanza awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye atakusamehe kwanza, atakusamehe dhambi zako zote. Anasema zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha zitakuwa nyeupe. Amina jamani, amina watu wa Mungu. Yaani hata kama uliwahi kufanya kitu cha aina gani, mpaka we mwenyewe unajikinai. Kuna watu wanafanya mambo mpaka ana hofu kwamba hivi Yesu anaweza kunisamehe kweli? Yesu siyo mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni Mungu mwingi wa rehema. Yeye ni Mungu wa upendo. Biblia inasema aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo ili aje duniani. Watakaomwamini watahesabiwa haki. Amina watu wa Mungu. Neno lake ni kweli. Hivyo ukimwamini Yesu atakusamehe dhambi zako zote, utakuwa mtoto wake.
Ili aweze kuhusika na wewe. Katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anazungumza kwa habari ya jinsi ambavyo wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waliomwamini, wanavyopewa haki ya kufanyika kuwa watoto wa kike na wa kiume, watoto wa Mungu. Haleluya! Kwa njia hiyo ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili tutetewe na Bwana Yesu awe mtetezi katika maisha yetu na katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Moja, tuna kazi sisi ya kujisalimisha kwake, tuna kazi ya kujisubmit katika mamlaka yake ili tupate kutambuliwa kuwa watoto wa Mungu. Haleluya! Wazazi, Bwana asifiwe. Walio wazazi nipungieni mkono. Amina, watu wa Mungu. Unajua huwezi ukachukua jukumu tu hata la kulea, la kusomesha, la kufanyaje kwa mtoto yeyote tu yule. Labda basi pawe pamefanyika makubaliano au mkataba au mapatano maalum. Amina jamani. Lakini kwa habari ya watoto wako, mamlaka hiyo iko juu yako. Unajua saa zingine tunaongezea tu, hata tukimuomba Mungu kwamba Mungu utulinde, Mungu ututunze. Amina watu wa Mungu. Lakini nataka niwaambie juhudi kubwa, mimi huwa nasema, wakati mwingine iko tofauti kimtazamo, mimi huwa nasema fanya juhudi zaidi katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Fanya juhudi kubwa ili kuishi maisha ya uwana, kuwa mwana wa Mungu. Ishi aina ya maisha hiyo ya kuwa mwana wa Mungu. Umeokoka, umesamehewa dhambi na hutendi dhambi tena. Maana Biblia inasema ya kwamba tangu zamani Yesu akiwa duniani akimponya mtu, akimsamehe mtu, anasema enenda zako usitende dhambi tena. Haleluya. Wengi tunaombewa mahali hapa, wengi tunaponywa na Mungu, lakini kuna mahali ambapo tunajichanganya. Tukisha kupata huduma hiyo, baada ya hapo ujijenge na usimame katika kumuishia Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Amina, watu wa Mungu. Ukiishi maisha ya uwana, wana wa Mungu, ni wajibu wa Mungu. Wakati mwingine hata ungejisahau kujiombea, Mungu anajua wajibu wake kwa watoto wake. Sikufundishi uvivu wa kuomba, lakini nakutazamisha kuliko kuwa na bidii kuomba, ni vema kuwa na bidii katika kuishi maisha ya uwana, halafu ukawa na maisha ya maombi, vinakuwa na nguvu zaidi. Watu wengi wanaweza kukazania kuomba, lakini maisha ya wokovu, maisha ya uwana, maisha ya utakatifu yanakuwa hayazingatiwi. Ndio maana unakuta sasa pamoja na kuomba, maombi hayaleti matokeo yaliyokusudiwa. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro anasema, Bwana Yesu asifiwe sana, anazungumza kwa habari ya Mungu kwamba yeye Mungu ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo anasema inatupasa iweni watakatifu, sura ya kwanza kuanzia ile mstari wa 15, waraka wa kwanza wa Petro anasema iweni watakatifu kwa maana yeye aliyewaita ni mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini katika Zaburi anazungumza pia, nafikiri 16, anazungumza kwa habari ya kwamba anasema watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Watu wa Mungu, naomba nikutie moyo, uliyeokoka siku nyingi, uliyeokoka siku za karibuni, uliyeokoka siku chache zilizopita, unayekwenda kuokoka leo, tunapaswa kuishi maisha ya uwana. Haleluya! Kama tukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni wajibu wa Mungu kututetea, kutulinda dhidi ya shetani, dhidi ya mapepo wabaya, Dhidi ya wachawi, dhidi ya kila aina ya mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Mahali pengine kwenye Mithali anasema kuna rushwa mishale ya waovu kutoka gizani. Kuna mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho, kuna vita vinaendelea. Unajua, mimi na wewe wakati mwingine tunazinduka tukisikia habari, tunazinduka tukiona kwa macho kuna mtu anahangaika juu yako, lakini nataka nikwambie, kwa ajili yako wewe mtoto wa Mungu, ni maelfu na mamia mengi ya mapepo na nguvu za giza zinazozunguka juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya ndoa yako, juu ya familia yako, lakini kwa sababu umejisubmit, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, Mungu anakutetea, Mungu anakulinda, na mengine yanabaki siri ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana mengine ukiyajua mimi na wewe hatutastahimili. Hivi utafanyaje ukijua maadui wanaotaka kukuua wengine ni ndugu zako, wengine ni watu wa karibu, wengine sijui ni hivi na vile. Bwana Yesu asifiwe. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo yako mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho, lakini tunabaki kuwa salama kwa sababu Yesu mtetezi wetu yu hai hata sasa. Haleluya. Yeye unampa haki ya kuhusika sasa na maisha yako. Yeye atasimama kuwa mteteaji wako unapokuwa umeokoka na umefanyika kuwa mwana wa Mungu, lakini pia atakupa uzima, tena uzima wa milele, uzima udumuo. Kinachotakiwa, mkabidhi Mungu njia zako, mkabidhi Mungu maisha yako. Yeye anaweza kukutetea hali yako na mazingira yako. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ni mtetezi, ni wakili, ni mkombozi, ni mwokozi wa maisha yetu. Tukimwamini, tukimtumaini, yeye ndiye atakayesimama katika kututetea kwa mazingira yote. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili ambalo ni la muhimu ili Yesu aendelee kuwa mtetezi wetu. Amina, watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Jambo la pili, dumu kushikamana na Yesu. Dumu kushikamana na Yesu. Haleluya. Ukisha kuokoka na kumpa Yesu maisha yako, wokovu sio tukio la mara moja. Wokovu ni sehemu sasa ya maisha, ni mfumo wa maisha anaouanza mwanadamu baada ya kusamehewa dhambi. Anaanza mfumo wa maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kujikana, maisha ya kujitolea, maisha ya kujidhabihu, maisha ya kumwishia Mungu, maisha ya kukataa matakwa yetu na kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu aliyetuita. Jina la Bwana libarikiwe. Dumu kushikamana na Yesu. Ukishamwamini, dumu kushikamana naye. Maana yake mtegemee, maana yake weka tumaini lako lote kwake. Maana yake Yesu akafanyike sasa kutawala maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anapenda kuona watu wake wakimtegemea. Mtegemee Yesu aliye Bwana wa vita na ushikamane naye. Bila Yesu maisha yetu ni bure. Haleluya. Kuna watu wanaokoka, wanakuwa kama wa Mungu, lakini wanakuwa na maisha yenye kupanda na kushuka kama zigzag fulani. Mara naachana naye, mara kuna vitu anachambua, kuna vitu anashikamana, kuna vitu anaviacha. Hapana. Ukisha kuokoka, sisi sote tuliookoka sasa, kwa muda mrefu, kwa muda mchache, muda wowote, shikamana, Kushikamana na Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika Biblia Mithali 3 mstari wa 17 na 18, nitasoma na Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 20. Mithali 3:17 18. Mithali 3:17 18 anasema njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Mstari wa 18, yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tunataka Yesu abaki kuwa mtetezi wetu nyumbani, kazini, safarini, mahali popote, ugenini, nyumbani, popote pale, tunataka awe mtetezi wetu. Tunasema Yesu ndiye mtetezi wetu. Ili abaki kuwa mtetezi, namba moja nimesema ni muhimu kuokoka, lakini la pili ni muhimu kudumu kushikamana na Yesu. Haleluya. Maandiko tunayosoma, Biblia inasema anaheri. Hebu sema anaheri. Sema tena kwa sauti, anaheri. Yaani maana yake amebarikiwa. Yaani maana yake yani yeye ni bora. Anaheri ashikamanaye naye. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari, sura ya 30 mstari wa 20 anasema kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye. Haleluya. Kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu, na kufundisha kitu cha muhimu sana ambacho kitakuwa baraka kwenye maisha yako, hata kama hakuna mchungaji, hata kama hakuna mtu mwingine wa karibu na wewe, hata kama utakuwepo mahali ambapo hakuna kusanyiko la watu wengi namna hii. Hili ni jambo la baraka sana. Biblia inasema ya kwamba, haleluya, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. Tunataka Mungu aponye afya zetu, tunataka Mungu aponye biashara zetu, tunataka Mungu aponye ndoa zetu. Ili yeye adumu kufanya hivyo, tuna wajibu wa kuishi maisha ya kutii kama wana, kama watoto kwa Mungu huyu. Inafaa kuendelea kushikamana naye. Anasema hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. Haleluya. Si tu katika mazingira fulani, labda inaweza kuwa labda pengine ndio Mungu anaweza kwamba anatushindia, lakini Mungu anatamani kuona wanaume na wanawake walioamua, waliokata shauri, waliokubali kushikamana naye, kutembea naye, kumtii yeye, kumtegemea yeye, kumtumaini yeye katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Usiyumbe, usitetereke, hata kama kukawia kukitokea katika jambo unalolihitaji, hata kama kukawia kukitokea katika mapito unayoyapitia, lakini Bwana huwa hakawii, Bwana hawahi wala hachelewi, anatenda kwa wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, muulize jirani yako, wewe umeshikamana na nani katika maisha yako? Jina la Bwana libarikiwe. Nimependa neno hili, heri ashikamanaye naye. Uheri wa maisha haya ni kushikamana na Yesu, ndugu zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ndiye mwenye uzima, Biblia inasema, na baraka zetu. Ukishikamana naye atakupa uzima wote, tena uzima wa mwili na uzima wa roho zetu na ule uzima wa milele. Haleluya! Upo katika kushikamana naye. Najua Hata tungepata uzima wa mwili, tusipopata uzima wa roho bado ni shida. Maana ulinzi wetu chanzo chake ni uzima wa roho, na uzima wa roho unatokana na mambo mawili niliyoyataja. Moja, kwamba tumejisalimisha kwa Yesu, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini la pili, sisi tunajitengenezea mazingira, nidhamu, hali ya kujikana, hali ya kudumu kushikamana naye, na tunashikamanishwa na yeye katika namna na mfumo wa maisha tunaoishi, maisha bila dhambi, maisha ya utii, maisha ya ibada, maisha ya utumishi, maisha ya kumwishia yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashikamana naye kwa misingi hiyo. Yesu ndiye mwenye uzima na baraka. Ukishikamana naye atakupa utele katika maeneo yote. Yesu anaweza kutupigania na kutuvusha kabisa katika yote tunayopitia katika maisha haya tunayoishi hapa ulimwenguni. Na unapomtegemea kwa mambo yako yote, lazima, lazima, mwambie jirani yako lazima, mwambie tena lazima, mwambie lazima atakushindia. Haleluya! Kushikamana na Bwana Yesu baada ya kuokoka kwa faa sana kwa kila mtu. Biblia inasema yeye ni mtetezi, yeye ni mti wa uzima. Haleluya! Ni mti wa uzima. Ukishikamana naye umeungamanishwa kwa mti wa uzima. Haleluya! Ndivyo ambavyo tumeona katika mistari hiyo. Yeye ni mti wa uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni mti wa uzima kwao wa mshikao sana. Ukiungamanishwa. Tunashukuru kwa huduma kubwa ambayo Bwana anaiachilia kupitia utumishi wa kanisa hili. Watu kuombewa, watu kufunguliwa ni ajabu. Bwana anatenda ishara, ajabu na miujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana sasa hivi tumebadilisha hata kauli mbiu ile ya mwisho, badala ya kusema tutatenda makuu, tunasema tunatenda makuu, tunatenda, maana tunamuona Bwana akifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Bila shaka, bila wasiwasi, bila tashwishi, tunasema tunatenda, tunatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana kwa ajili ya wasikilizaji wa redioni pia. Mungu ametupa chombo cha kupasha na kupeleka habari. Amina jamani, habari za matumaini, maana liko tumaini kwa Yesu, liko tumaini la kweli, liko tumaini la uhakika kwa Yesu Kristo. Yeye ni mtetezi wetu. Biblia inasema yeye ni mti wa uzima. Ukipata huduma ukafunguliwa mahali hapa, ili ule uzima udumu, ili ule uzima uendelee, ni lazima uendelee kukaa katika maisha ya wokovu. Ni lazima uendelee kuishi maisha ya kushikamana na Yesu. Haleluya! Hiyo ndiyo namna ya kuhifadhi muujiza wako. Haleluya! Sikiliza, kushikamana na Bwana Yesu baada ya kuokoka kunafaa sana. Biblia inasema ni mtetezi yeye na ni mti wa uzima. Ayubu, napotaka kuhitimisha, Ayubu anasema najua. Haleluya! Anasema najua. Hapa anaonyesha bila shaka yoyote, anasema yani ni kama kusema hakika najua. Haleluya! Najua, anasema najua, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Anasema najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Haleluya! Najua, ana hakika, anamjua Mungu, amemwamini Mungu, njia zake amezikabidhi kwa Bwana, ana imani thabiti kwa Mungu aliye hai kuwa anaweza kumtetea. Jina la Bwana libarikiwe. Sio labda, sio nafikiri.
Hapa, hujakosea. Mungu yuko hapa, Bwana yuko kazini. Mungu anaweza, Mungu anatenda, Mungu anaponya, Mungu anafufua, Mungu anaweka huru kila namna ya vifungo, Mungu anaokoa, Mungu anaweza. Haleluya. Sisi sio mashabiki tu kama wa nini sijui. Mahali pengine mitume wakasema walipotakiwa aidha kunyamaza sijui kufanywaje, wanasema hapana, maana mambo haya tuna hakika, tunajua, tumethibitisha, tumemwona Yesu, tumemjua. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatungeweza kufanya mambo ambayo ni ya mashaka mashaka. Hapana, tunaye hakika kwa habari za huyu Yesu kwamba ni mwanaume wa wanaume, ana nguvu, ana uweza, ana mamlaka dhidi ya pepo wabaya na kila nguvu za shetani katika ulimwengu wa roho na katika maisha yetu pia. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu anasema maneno ya imani. Mimi na wewe ni muhimu sana kufika mahali pa kujiridhisha na huyu Mungu, zaidi ya habari tunazozisikia, zaidi ya habari tunazoambiwa, lakini uunganishwe kwake yeye aliye mti wa uzima. Ukiungamanishwa kwa njia ya wewe kuokoka na kumpa Yesu maisha yako na kushikamana naye na kudumu kushikamana naye, neema ya Mungu, neema ya pekee itakuwezesha, itakutunza, itakushindia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia itakujengea uzoefu wa hata unapokuwa kwenye mazingira magumu, mazingira ya peke yako, utasema najua, najua. Jina la Bwana libarikiwe. Wala sio labda, wala sio kubahatisha, bali ni hakika kabisa tunapaswa kumtumaini Mungu hata kama hatuelewi kwa nini tunapitia hali fulani inayotokea katika maisha yetu. Mkabidhi Bwana, mkabidhi Mungu hali zako hizo, mkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi Bwana maisha yako, kwani yeye anaona yote, anaamua kwa haki na kutetea maisha ya watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile ambavyo mimi na wewe, kila mzazi mwenye akili timamu lazima anawaza, ana mipango. Hata asipo, wakati mwingine tunapambana na watoto kabla hawajajua mema na mabaya. Wengine wanakataa shule mapema sana, hata tangu primary. Itakuwa ni ujinga kama mzazi unakubaliana tu, mtoto huyu naona hapendi shule, unajitengenezea bomu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati mambo mengine siyo ya kukubaliana. Amina, watu wa Mungu. Ni kusimamia. Kila mzazi mwenye ufahamu anawajibika, anajua leo watakula nini, anajua watavaeje, wataishije. Hivyo ndivyo alivyo Mungu wetu. Mahali pengine anasema, ikiwa ninyi wazazi, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kutendea watoto wenu mema. Anazungumza kwa habari ya pale alipozungumza kwa habari ya maombi, kwamba ikiwa mtu atakwenda kuomba au mtoto anakwenda kuomba, anasema akiomba samaki atapewa samaki wala sio nyoka, akiomba mkate atapewa mkate wala sio jiwe. Alafu anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwatendea vema watoto wenu, je, Baba yenu wa mbinguni sio zaidi? Haleluya! Mungu anawaza, anajithibitisha kwa neno lake, anasema najua, najua mawazo niliyo nayo juu yenu ni mawazo ya amani, ni mawazo mema, ni mawazo ya amani. Jina la Bwana libarikiwe. Tambua hilo kwamba Mungu anahusika, anawajibika kwa habari ya maisha yako. Tukisha kumwachia maisha yetu, tambua kuwa Yesu ni mtetezi wako, yaani mkombozi. Yeye ni mteteaji. Haleluya! Neno mteteaji linamaanisha mtetezi.
Wakili, mkombozi au mwokozi anayesimama upande wetu kututetea, anayesimama badala yetu. Na hili halina tofauti sana na huduma za kiwakili au wanasheria. Wengine wetu hatufahamu sana kwa kina mambo ya kisheria. Yanapofika mazingira fulani, wakati mwingine tunahitaji msaada wa kisheria, tunampata wakili. Wakili akisimama, anasimama badala ya yule mtu ambaye anamtetea. Amina jamani. Kwa niaba yake ataongea, kwa niaba yake atajibu maswali. Hivyo ndivyo Yesu Kristo anavyofanyika kwa ajili yako mbele za Mungu na mbele za adui shetani. Unajua adui shetani ni mshitaki wetu mara kwa mara. Unafahamu tangu zamani za Agano la Kale, hata wakati Musa alipoona ya kwamba amekosea, anakimbia haraka sana kwa Mungu akijaribu kuonyesha jinsi ambavyo Musa ameweza kukosea. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini bado kwa kuwa Mungu ni Mungu wa rehema na tuna utetezi, bado ukweli unabaki pale, tunakuwa na haki mbele za Mungu. Lakini pia wakati mwingine anasimama katikati yetu kutupatanisha na Mungu. Soma katika waraka wa kwanza wa Yohana, tutahitimisha hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Anasema kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Nisikilize vizuri napotaka kuhitimisha. Andiko hili watu wenye nia mbaya wanalitumia vibaya, kama vile hakuna shida hata wakitenda dhambi. Wanajaribu kuangalia kwa mtazamo usio sahihi. Hii haimaanishi watu kutenda dhambi kwa sababu yuko mtetezi, yuko mwombezi. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii inatokea pale ambapo pengine hata kwa kutokukusudia, hata kwa kutokujua, kuna mambo mengine katika maisha haya unaweza ukakuta ya kwamba mtu akagafilika au ikatokea pasipo kukusudia, sio kwa nia ya dhati. Na kama ikitokea hivyo, anapata uchungu, anapata hali ya kuugua, anapata kuomboleza, anachukua hatua ya kutubu, wala si wa kutafutwa. Yeye mwenyewe atatafuta msaada, kama ni kwa mchungaji, kama ni kwa wazee, kama ni kwa watu wengine wa Mungu, kwamba Bwana, nimeharibu, nimekosea. Hata kama ulikuwa umesafiri, uko nje ya nchi, uko nje ya mkoa, lakini likakukuta la kukukuta, unarudi, unatafuta msaada, unaweka wazi. Kisha hapo ndipo ambapo rehema za Mungu zinapoweza kukufunika, kwa sababu Yesu Kristo anasimama. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo. Yesu hutupigania kimwili na kiroho, hushughulika sana na adui zetu wa mwilini na wa rohoni pia, katika ugonjwa, katika njaa, katika hali mbalimbali za kiuchumi, katika namna ya kukabiliana na mazingira magumu ya kusoma, katika hali tete iliyopo hata katika mataifa mbalimbali duniani ya ajira, au katika shida zozote zile, katika shida yoyote, katika shida yoyote inayokukabili, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye ni mtetezi wetu. Naomba usimame juu kwa miguu yako. Haleluya. Yuko Yesu aliye mtetezi wetu, yu hai. Najifunza kupitia mtumishi huyu wa Mungu Ayubu.
Aliyeweza kupita katika mapito ambayo Bwana aliyaruhusu yapite katika maisha yake, lakini katika hali kama hizo hazikuweza kumyumbisha, hazikumfanya ajikwae. Na watu wengi leo wakipita katika mapito tu madogo madogo tu kama mafua hivi, yaani madogo madogo tu, anachanganyikiwa, anayumba, anaanza kukata tamaa, anataka kujichanganya, anatafuta wakati mwingine misaada ambayo ni bandia, anatafuta huduma za ajabu ajabu mitaani kwa manabii na kwa mitume wa uongo. Anakwenda yuko tayari kupakwa na kulishwa na kunyweshwa mafuta, vitu tu vya ajabu ajabu na takataka za ajabu. Lakini nataka niwaambie, Yesu wetu anajitosheleza. Tumeona na kuthibitisha hilo akifanya hata mahali hapa pasipo kuambatanishwa na visaidizi vya aina yoyote, kwa sababu yeye anatosha, yeye anaweza, hahitaji kusaidiwa na chochote. Yesu Kristo ni msaidi, ni mtetezi wetu. Yeye, Biblia inasema ni mti wa uzima, ni mti wa uzima. Kwake yeye kunao uzima tele, kwake yeye kunayo afya tele, kwake yeye kunao utajiri tele, kwake yeye kuna mafanikio tele, wala hakuna cha kumzuia. Tulia mbele za Bwana, inamisha macho yako. Haleluya, haleluya. Hii ndiyo furaha yangu na ndiyo fahari yangu na ndiyo ujasiri wangu. Hata ningalikuwa peke yangu mahali, hata ningalikuwa napitia katika mapito ya aina yoyote yale, najua, najua, najua mtetezi wangu yu hai. Najua Yesu yupo. Biblia inasema hasinzii, halali, hanyamazi usiku na mchana, akikupigania, akitutetea, akituonekania. Amini hivyo, amini hivyo, uwe na uhakika. Na Ayubu anasema najua, najua, ana uhakika ya kwamba Yesu yupo kazini. Haleluya, haleluya. Hebu sema maneno machache kutoka kinywani mwako na kwa moyo wako kwa Mungu aliye hai. Kile unataka kumwambia Mungu, hebu mwambie Mungu, na kisha tutakwenda kufanya maombi na maombezi. Yes Lord. Rimakatarabosaya vola makatala masaya. Wewe ni Bwana wa kanisa. Wewe ni Bwana kwa wale waaminio. Wewe ni Bwana kwa ajili ya kila mwanaume na mwanamke. Wewe ni Bwana kwa ajili ya kanisa. Wewe ni Bwana kwa ajili ya ndoa na familia za watu hawa. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Wewe ni mtetezi wa wanyonge. Wewe ni mtetezi wa wasiojiweza. Wewe ni mtetezi, wewe ni mtetezi wa wababa, wewe ni mtetezi wa wanawake, wewe ni mtetezi wa vijana, wewe ni mtetezi wa wasiojiweza. Nyosha mkono wako e Bwana. Najua hata katika kusanyiko hili yamkini wako watu wanaogandamizwa, wanaoonewa, wanaofinyiliwa, wanaonyanyaswa na kila namna ya nguvu za giza. Neema ya Mungu ipitayo akili na fahamu zote ziingilie kati katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Rimakatararabosaya, shuka na nguvu zako mahali hapa, ukawahudumie wanao wake kwa waume, kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa matendo yako makuu ya ajabu. Yakatalarabosaya.